Mimi kwa upande wangu nilikuwa na wiki kadhaa za kumwangalia. Alhamis nilimwambia yeye mwenyewe pamoja na uongozi kwamba nataka kuwa naye, kwa hiyo ni swala la viongozi tu katika kufanya maamuzi. Nilikuwa nataka nimwone katika mechi za kirafiki, lakini haijawa hivyo kwa sababu mechi zimefuatana. Kocha mkuu wa Yanga ameitoa kauli kuhusiana na mchezaji mpya ambaye ameletwa kikosini ama amekwisha kuweza kutua kikosini Yanga, na ni kama alikuwa akimfanyia majaribio hivi na alimpa muda wa kuweza kumtazama. Tayari ameshakwisha kuweza kujiridhisha na amempa tiki ya yes ama amemverify kwamba yes, na hata muda wote sasa tusubirie kwenye masuala ya mikataba na nini, na nafikiri dirisha sasa likifunguliwa rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 8, basi atamwaga wino na nitakufahamisha hapa ama nitafuatilia, nitakuja kukuambia kwamba amemwaga wino wa muda gani nyota huyo mpya kuweza kuitumikia Yanga. Hali gani? Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV. Imani yangu kubwa ni kwamba uko salama. Basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi utaendelea kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana ama kujuzana mengi zaidi. Big up kwa Petro Mwalongo na wanafamilia wengine wote wa Voice Kitaa TV na kila mmoja ambaye anatufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nazo taarifa njema, taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga ambako kocha Luc Eymael amethibitisha kuweza kumpitisha beki mpya kuweza kuichezea timu hiyo ya Jangwani kwa msimu ujao, na taarifa zinasema kwamba Luc Eymael amejiridhisha na mchezaji huyo baada ya kuweza kumtazama mazoezini na akiwa anacheza na wenzake, ameridhika na kiwango chake, hivyo amempitisha rasmi na atamtumia kwa ajili ya msimu ujao. Na uthibitisho huo ni kwamba kati sasa ya mabeki waliopo kwenye kikosi cha Yanga huenda kuna mmojawapo akaweza kuweza kumpisha nyota huyo mpya kuweza kukaa katika hiyo nafasi. Anatajwa Andrew Vincent Dante Chikupe, beki wakati wa Yanga. Huenda msimu ujao asiwepo na kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kupisha nafasi ama kwa ajili ya kuweza kumpa nafasi mchezaji huyo mpya ambaye amepitishwa ama amekubaliwa kuweza kuitumikia Yanga. Wakati akikubali beki huyo Abdallah Shaibu Ninja awepo katika kikosi chake msimu ujao. Ikumbuke kwamba Yanga kuna mabeki wakati ambaye ni Lamine Moro, lakini yuko Kevin Patrick Yondani, lakini pia yuko Saidi Juma maarufu kama Saidi Juma Makapu, lakini pia Andrew Vincent Chikupe, Andrew Dante, ambao wote hao ni wachezaji wa katikati kwa upande wa mabeki. Na Abdallah Shaibu Ninja ni beki wa katikati ambaye aliondoka kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita, lakini sasa amerejea tena nchini Tanzania, na kama ambavyo nimekuambia kwamba tayari ameshakwisha kuweza kupitishwa kuwepo sehemu ya kikosi kitakacho cheza ama kitakachokuwa ni kikosi cha Yanga kwa msimu mpya unaoanza siku za hivi karibuni. Kocha Luc Eymael ambaye amenukuliwa na gazeti la michezo la Mwanaspoti na kuweka wazi kwa kusema hivi: mimi kwa upande wangu nilikuwa na wiki kadhaa za kumwangalia. Alhamis nilimwambia yeye mwenyewe pamoja na uongozi kwamba nataka kuwa naye. Kwa hiyo ni swala la viongozi tu katika kufanya maamuzi. Nilikuwa nataka nimuone katika mechi za kirafiki, lakini haijawa hivyo kwa sababu mechi zimefuatana, kwa maana ya kwamba mechi nyingi ambazo Yanga walikuwa wakicheza mfululizo. Kwa hiyo kidogo kwa plani ambazo kocha Luc Eymael alikuwa amepanga zikaenda ndivyo sivyo, na akaendelea kusema kwamba Upande uliobaki ni wa maslahi, huko siwezi kuzungumzia sana, ni upande wa viongozi, lakini nadhani anaweza akatusaidia msimu ujao, huku akiweka wazi taarifa za ndani ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba nyota huyo anaweza kuchukua nafasi ya mmoja wapo kati ya Andrew Vincent Dante Chukupe, lakini pia anatajwa Kevin Patrick Yondani ambao wanatajwa mikataba yao imemalizika ama wamemaliza mikataba na klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo tuone itakavyokuwa, na anasema kwamba mmoja wao ataondoka na tayari nimeshawaambia viongozi jina lake, wao ndio wanatakiwa sasa wafanye maamuzi juu ya hilo kwa upande wao. Hivyo ndivyo ambavyo alimaliza kwa kile ambacho aliweza kuweza kukizungumza kocha Luc Eymael. Na hata hivyo pia mtu kama Andrew Vincent Dante nafikiri huenda ndiye yeye nafasi yake ni finyu ya kuendelea kuweza kubaki katika kikosi cha Yanga. Manake ni kwamba hatujamwona hata akipata nafasi tangu alivyorejea baada ya yeye kuweza kumalizana na Yanga, ile migogoro ambayo ilikuwepo kuhusiana na fedha zake na nini, alivyorejea hatujamwona akipata nafasi katika kikosi hicho, na hiyo pia ni inatokana na kuwepo kwa wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi yake na umeonekana kuweza kuaminiwa zaidi na kocha Luc Eymael. Unavyomzungumzia mtu kama Saidi Juma Makapu, ni mchezaji ambaye tangu Luc Eymael alivyokabidhiwa kikosi hicho ameonekana kuwa na imani kubwa sana na Saidi Juma Makapu, hivyo amekuwa akimtumia kwenye michezo mingi. Watu wote ni mashahidi tunaona, lakini tumeona jinsi gani ambavyo Lamine Moro amekuwa akitumika. Kwa hiyo kwenye nafasi ya mabeki wakati unaona kabisa wazi hao ndio ambao wameshikilia, yaani kama ndio nguzo kwa upande wa Yanga sasa hivi ukizungumzia mabeki wa katikati. Kwa hiyo Andrew Vincent Dante amekosa nafasi kabisa kwenye kikosi cha Yanga, lakini Kevin Patrick Yondani kwa sababu ya imani ambayo kocha Luc Eymael amekuwa nayo kwa Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu imemfanya Kevin Patrick Yondani siku hizi amekuwa akicheza kama holding midfielder, kama kocha akimtumia mara nyingi amemchezesha kwenye hiyo nafasi kiungo wa chini. Kwa hiyo unaona jinsi gani pia ambavyo Yondani na Luc Eymael imani yake haionyeshi kuwepo kwa Kevin Patrick Yondani, ingawa makocha wote ambao walipitia Jangwani waliweza kuweza kumtumia vyema Kevin Patrick Yondani, na ni bado mchezaji mwenye kiwango kwa jinsi ambavyo mimi na mtazama ama kwa jinsi ambavyo nimeweza kuweza kumshuhudia kwa misimu yote ambayo ameweza kuweza kuitumikia Yanga. Kwa hiyo hata kama mimi pengine ningepewa nafasi ya kupendekeza kati ya Yondani na Andrew Vincent, basi nafikiri kocha na yeye anaweza kuona hapo nani ambaye hata akimtumia ama imani yake ipo kwa nani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kitaweza kuweza kufanyika kuhusiana na wachezaji hao. Lakini kumbuka kwamba Abdallah Shaibu Ninja amerejea Tanzania kutoka Jamhuri ya Cheki ambako ndiko alikuwa akicheza soka la kulipwa kwa sababu mbalimbali ambazo zimetajwa ndizo ambazo zimemfanya yeye kuweza kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kama tunavyofahamu hakuondoka kwa ubaya ndani ya Yanga, aliondoka vizuri. Kwa hiyo yeye kuweza kurejea ama ujio wake ndani ya kikosi cha Yanga inawezekana ni neema kwa Yanga, kwa sababu pia ameweza kuweza kupokelewa vizuri na haya ni matunda ya jinsi ambavyo yeye aliweza kuondoka. Kama angeondoka vibaya, pengine leo hii angekuwa anaona haya tena kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga, lakini anaonekana aliishi vizuri na viongozi, lakini pia aliishi vizuri na watu wa Yanga, ndio maana wamemkaribisha na kumwambia karibu nyumbani. Na Yanga wanaonekana kabisa kwamba wamefurahishwa sana na ujio wa Abdallah Shaibu Ninja, na huenda akawasaidia kwa sababu ni beki mzuri, ni beki mwenye kiwango kizuri. Mimi nimemtazama pia, kwa hiyo imani ni kubwa kwamba atakuja kuweza kufanya vizuri. Petro Mwakalongo, big up sana kwako, anasema viongozi wetu wamesoma ndio maana hawavunji mkataba. Kama anataka avunje yeye kisha ajiunge na timu anayoitaka. Anazungumzia kuhusiana na issue ya Morrison. Halafu Sebastian Mavere anasema kwamba huyo Morrison anadhani viongozi wajinga kama ili wampige faini ya milioni 1 kadhaa hivi, hakuna kuvunja mkataba. Ndivyo ambavyo ameandika. Samuel Daudi, pitia taarifa zetu vizuri, lakini big up sana kwako. Big up nyingine kwa Abdallah Mwaliko, asante kwa maoni yako, big up sana, tafanyia kazi. Lakini pia big up kwa Nicholas Moses Chocho anasema mbona viongozi wanataka kurudia makosa ya kusajili wachezaji wa majaribio, isije ikawa kama Sadney na Isa Bigirimana. Ndivyo ambavyo ameandika. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu. Wewe cha msingi ni kuweza kuiandika maoni yako na nitakupa big up, na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.